Mwaka 2015 hizo.
Na nakumbuka ile enzi hizo wanasema mabadiliko, unazungusha ngumi namna hii.
Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Wanazungusha ndio mabadiliko yale.
Alafu mabadiliko Lowassa, Lowassa, mabadiliko.
Mabadiliko.
Unazungusha ngumi namna hii.
Alishuka uwanja wa kipindi hicho viwanja vya barafu pale Jamhuri pembeni.
Ndio.
Kipindi hicho Dodoma sio kama ya sasa.
Ilikuwa tofauti pale, kulikuwa kuna wazi mkubwa.
Helikopta ilikuja ikashuka pale mbele kidogo ya shule ya msingi ile Uhuru ile. Kwa hapo mbele kidogo ikashuka pale helikopta, alafu umati wa watu ukawa unamngojea pale. Bwana, watu wapo kwenye jengo la chama cha walimu pale, wapo juu wanamshuhudia Lowassa.
Na mi nasema kwenye taifa hili miongoni mwa kampeni ngumu za vyama vingi ambazo Chama cha Mapinduzi hawawezi kuja kusahau ni mwaka 95 na 2015.
Ndio kabisa.
Hawawezi kuja kusahau hizi.
Hizo zimejenga historia kubwa sana.
Yaani hawawezi kuja kusahau.
Zilitikisa mno.
1995
Wakati ndo tunaanza kwa mara ya kwanza uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi.
kwa mara ya kwanza. Na mwaka 2015 ukiwauliza wanachama wa Chama cha Mapinduzi hizi kampeni mbili watakwambia ziliwapa hemwa hemwa.
Huyo ni miongoni katika wale boys to men. Pendwa sana na Watanzania, sio mchezo.
Na hapo ndio ilimlazimisha aliyekuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa JPM kupiga push up kwenye majukwaa kuonesha kwamba bwana mimi niko vizuri.
Niko fiti.
Gonga sana push up.
Yaani umemwaga sera, umejitafuta, unaona kama mwamba mbona kila ninakopiga yupo.
Aya, tafuta mwaga sera. Akitazama upande wa pili kule mafuriko, sema bwana wewe.
Mambo haya.
Mbona hata mimi kuzungusha ngumi naweza? Alizungusha, acha bwana wewe.
Akapiga na push up zake pale.
Alizungusha, gonga sana push up. Kampeni zilikuwa za heka heka zile bwana wewe.
Kweli kabisa kabisa, hilo liko wazi hilo.
Hatari. Zilikuwa hatari zile kampeni.
Safiri kabisa nchi nzima, piga hatua kila mahali unajua. Hiyo 2015 hiyo.
Zilikuwa hatari zile kampeni zile. Kwa hiyo ukiwauliza hizo kampeni mbili hizo hawasahau hizo.
Mzee wetu apumzike kwa amani bwana. Kabisa.
Bwana Zitto amkomalia Rais Mwinyi utekelezaji SUK ukurasa ule wa pili. Lakini milima mabonde safari ya Lowassa kuusaka urais ukurasa 4 wa 5 na ule wa 6 gazeti la Mwananchi. Lakini magari 10 yagongana, mawili yajeruhiwa, ziara ya Makonda ikikatishwa ukurasa ule wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Bwana, gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, wameandika kasi ya Rais Dr. Samia isambaratisha kafu, lakini mbunge wanachama 26 watimkia CCM. Lowassa kupumzishwa nyumba ya milele Februari 17 ndani ya gazeti la Uelekeo. Sawa eh?